Ukiangalia kwa upande wa Simba, ukiangalia kwa upande wa Yanga, ni idara ipi ambayo ukizitazama ni idara ngumu zaidi, maana yake sehemu zote kuna ubora?
Wanafanana. Unazungumzia sehemu ambayo anacheza Che Malone Fondoh, pia anacheza Hamza, kuna wakati anacheza Chamou Karaboue, yani wale mabeki wawili wa katikati wa Simba Sports Club pamoja na golikipa ambaye ni Musa Kamara. Ni eneo ambalo liko solid sana kwa Simba na mara nyingi unaona hata kocha afanye rotation, amtoi Kamara, amtoi Hamza, amtoi Che Malone Fondoh, anawatoa haba kama mtu kapata majeraha. Kwa upande wa Young Africans ni hivyo hivyo, eneo la Djigui Diarra unamzungumzia Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job. Yaani katika maeneo ambayo Yanga ni bora sana na ndio eneo ambalo Simba ni bora sana. Lakini Simba wanapata backup bora kutoka kwa Yusufu Ali Kagoma, wakati Yanga wanapata backup bora kutoka kwa Khalid Aucho. Kwa hiyo hayo maeneo ndio bora kwa timu zote mbili. Yaani kwa sababu wanakuwa wako solid, wanacheza vizuri, wanacheza kwa maelewano makubwa, ugumu ndo unaanzia hapo. Lakini maeneo mengine kuna wakati akipanda Boka unaweza ukapishana naye ukaja ukafanya kitu. Akipanda Shabalala spidi yake ndogo. Tuliona kwa Zidane Sereri ilitokea kitu kama hicho, naomba muongozo Shabalala, Zidane akaenda akafunga goli. Kwa hiyo mabeki hawa kulia na kushoto kwa timu zote mbili wamekuwa na hiyo kasumba, anaweza kaenda akachelewa kurudi, kama hakuna mtu ambaye atakata uwanja kuja kumsaidia, basi madhara yanakuwa ni makubwa kwenye lango lao. Kwa hiyo eneo ambalo liko solid ni mabeki wakati wa timu zote mbili pamoja na eneo la golikipa.
Katika maeneo ambayo umeyataja, eneo la goalkeeping, eneo la mabeki wakati timu zote mbili, pengine yanaweza akasaidiaje, yanaweza akasaidia kwa namna gani kuchagiza mchezo kuwa mwepesi au mgumu, Mswahili?
Inaweza ikasaidia kwanza kuongeza utulivu kwenye kiwanja. Kama mabeki wakati wanakuwa watulivu, wana uwezo mzuri wa kukaba na kuanzisha mashambulizi chini, yani kupiga pasi au kupiga zile long ball. Jambo la kwanza unaongeza utulivu. Kama unaongeza utulivu, hata wale viungo washambuliaji pamoja na washambuliaji wa timu husika na wenyewe pia kuna kitu kitaongezeka kwamba eneo letu la chini liko salama. Kwa kama liko salama, sisi ndo tulazimishe tuweze kupata magoli kwa mpinzani ambaye tunacheza naye, kwa sababu tuna uhakika na mabeki wetu ambao wanacheza vizuri pamoja na golikipa na kiungo mkabaji. Sisi tu push tutengeneze nafasi tupate magoli, lakini pia tutaisaidia timu kwenye kukaba. Sisi tulazimishe, lakini walau tuna uwezo wa kuja kuisaidia timu kuja kukaba mpaka eneo la katikati. Kwa utulivu wa mabeki unasaidia pia utulivu wa viungo washambuliaji pamoja na washambuliaji.
Pengine kwa upande wa timu zote mbili, maeneo hayo wanaweza wakatumia kwenye kuamua mechi au tutegemee kuona mapinduzi yakitokea, manake makocha wakitumia mbinu ambazo hazitohusisha maeneo hayo katika kutafuta matokeo kwa kila timu.
Kwanza makocha wanamwangalia mpinzani. Kuna wale watu wanaitwa video analyst. Wale ndo wanapitia video zote za mpinzani, wanapeleka kwa mwalimu na wachezaji. Kuna wakati hawaendi kwenye uwanja wa mazoezi, wanakaa darasani wanaangalia. Kwa hiyo ugundue udhaifu wa mpinzani wako na ugundue uimara wa mpinzani wako ndo uende kucheza naye. Kwa hivyo vitu vyote vinahusika. Baada ya hapo mwalimu ndo anatengeneza mpango mkakati wa kwenda kuimaliza ile mechi. Kwa maana hiyo sasa unaweza ukasema mpinzani wangu ana madhaifu sehemu fulani, kwa kukutana naye katika lile eneo ambalo ana madhaifu akawa ni imara, sehemu ambayo ni imara akawa na udhaifu. Na mpira wa miguu zile dakika 90 unazigawa mara sita. Kipindi cha kwanza mara tatu, yani kuna vipindi sita kuna dakika 90. Kuna dakika 15, 15, 15. Dakika 15 za kwanza unaweza ukamsoma opponent ambaye unacheza naye. Dakika 15 za pili ukapushi kupata matokeo. Dakika 15 za tatu ukapoozesha tena mpira kwa sababu kuna kitu umekipata kuna dakika 15 zilizopita. Kwa hiyo kuna hivyo vipande vipande mpaka sita, vipindi sita vinavyokwenda kutofautisha mchezo husika. Kwa hiyo na hizi dabi, yani dabi unaweza kaja na mbinu mkakati, yani mpango mkakati, wewe huyu, yani kila mmoja jinsi ya kucheza, alafu akaja kuamua mtu mwingine kupitia uwezo wake binafsi. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea, yani mbinu za mwalimu zinafeli, mipango inafeli. Kwa hiyo kama kila kitu kinafeli, basi mechi inaweza kwenda kuamuliwa na uwezo binafsi wa mchezaji. Umeona, kwa hiyo kuna uwezo binafsi wa mchezaji ndo unaweza kwenda kuamua kitu kama hicho. Kwa hiyo mchezaji anaweza akaingia ukaona haingii kwenye mfumo wa mwalimu, anacheza the way alivyoelekezwa na mwalimu, akacheza tofauti na timu ikapata matokeo.
Mfano nilimzungumzia Ladack Juma Chasambi kwa upande wa Simba Sports Club. Kwa Simba plani zao zikifeli, wana uwezo wa kumtumia Ladack Juma Chasambi akawavuruga wapinzani wakapata matokeo. Kwa upande wa Yanga wanamtazama Pacome Zouzoua, anaweza asicheze kwenye mpango wa mwalimu, akacheza kwenye maelekezo mengine ya mwalimu na timu ikaenda kupata matokeo pia.
Eneo la kati katika pande zote mbili umemtaja mtu kama Khalid Aucho kwa upande wa Young Africans, lakini pia kwa upande wa Simba umemtaja Yusuf Kagoma. Tushuhudie bato la aina gani kutokana na aina ya uchezaji wa viungo hawa wawili wanaocheza katika eneo la kukaba?
Kwanza wote ni viungo wakabaji wazuri, wana uwezo mkubwa wa kukaba, lakini unasema ni wale viungo wa shoka, wanafika sana kwenye mili. Kwa hiyo tutarajie kuona game ngumu, lakini tutarajie kuona kwamba Khalid Aucho akimaliza dakika 90 lakini anaweza kaambulia kadi ya njano au nyekundu. Yusuf Kagoma akimaliza dakika 90 ana uwezo wa kuambulia kadi ya njano au nyekundu pia. Yaani ni viungo ambao ni wagumu, viungo chuma, lakini mwisho wa siku anafanya madhambi mengi na wamekuwa wakionyeshwa kadi mara kwa mara. Kwa hiyo ni mechi itakuwa na kadi kwa upande wao, lakini pia ni hao wote viungo pia wamekuwa wanapata majeraha ya mara kwa mara, na ile game ni ngumu. Kwa hiyo unaweza kumuona Khalid Aucho asimalize au Kagoma pia asimalize, kwa hiyo chochote kinatokea. Na unatazama backup kwa upande wa Yanga, kama anakosekana Khalid Aucho, Yanga wana struggle kuna eneo pia kuwa na uwezo kucheza hilo eneo. Unamtazama mtu kama Azizi Andambwile alikuwa anacheza hilo eneo na majeraha kwa sasa. Wachezaji wengi wa Yanga inawatumia kama namba 10, lakini sio namba 10. Ni yani kwamba inawatumia wakati mwingine chini, lakini namba 10 Yanga namba 10 wengi sana. Kwa Simba Sports Club unapomisi mtu kama Yusuf Kagoma, unampata mtu kama Fabrice Luamba Ngoma, unampata Debora Fernandes Mavambo ambao wanacheza pale, lakini unampata mtu kama Okejepha na uwezo wa kucheza pale. Kwa hiyo Simba bado ana viungo paka watatu ambao wana uwezo wa kucheza eneo la chini na wakacheza vizuri. Lakini pia unaweza ukaswitch ukambadili Che Malone Fondoh au Hamza na Chamu mmoja wapo akasogea kama namba 6 na akakusaidia kitu na vitu vikaenda. Yanga hawezi kufanya hivyo zaidi ya kubadilisha kwamba waende na back 3, yani waende na Bakari, waende na Jobu, waende na Baka basi, lakini hawana huo uwezo wa kumswitch mtu kwenda kucheza kama namba 6. Labda wampata matokeo, ampunguze mtu wa juu, aingie Bakari, avuruge pale katikati kwa sababu ana hate na ana nguvu, inaweza ikasaidia. Lakini katika eneo hilo la namba 6 vita ni kubwa, naweza kusema hivyo, vita ni kubwa na chochote kinaweza kutokea.
Tumalizie. Hivi karibuni baadhi ya nyota ambao umewataja katika eneo la ulinzi la Simba, tunamzungumzia Musa Pimpin Kamara na Chifondo Maroni ambao wamekuwa na nyakati bora wakiwa katika kikosi cha Simba. Kama watakosekana katika mchezo wa Machi 8, kama ambavyo tumeweza kushuhudia katika mazoezi baadhi walikuwa hawaonekani, kunaweza kuwa na athari yoyote kuelekea mchezo huu?
Ukimkosa Che Malone Fondoh unaenda kumpata Chamou Karaboue, si ndio eh? Kwa bado ni beki mzuri, speed ana control, anapiga pasi, anakaba, ana kimo kizuri, anaweza kaisaidia timu na pengo usiweze kuliona moja kwa moja. Issue ya Musa Pilipili Kamara haikosekana, yupo Ali Salim, yupo Aishi Manula, japokuwa kwenye mchezo wa Simba na Yanga simuoni Manula akienda kudaka. Lakini pia Kamara alipata changamoto ndogo tu, akampumzisha kwenye mchezo uliopita ambao walicheza dhidi ya Coastal Union. Kwa alikuwa ni maandalizi ya mchezo wa tarehe 8. Kwa hiyo nina uhakika Che Malone Fondoh tutakwenda kumuona, lakini pia Musa Kamara tutakwenda kumuona. Hata kama Simba aseme ni 50 kwa 50, 50 kwa 50 mpaka ifike Ijumaa saa 6 usiku ni 50 kwa 50, lakini Jumamosi kwenye mechi wanakwenda kucheza. Hizi ni mechi za Simba na Yanga, ni za watani wa jadi. Kuna wakati unasemekana huyu hatakuwepo, anakuja anaonekana. Diarra alikosekana kwenye mchezo, yani kwamba alikuwa akosekane kwenye mchezo ule ambao Yanga ilishinda bao 1-0. Amefika Diarra masaa mawili kabla ya mchezo na kina Alikamwe.